Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Faraja Gideon na huyu ni mama yangu mpenzi. Amen. Niko hapa kwa sababu ya mambo mawili ambayo yamefungamanishwa na kitu kimoja. Cha kwanza, niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile Mungu alikifanya siku ya Ijumaa. Nilikaa kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi sikuja kanisani. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Siku ya Ijumaa niliingia maombi ya kufunga. Nilikuwa nasikia tu mfungo ndani yangu. Nikaingia maombi ya kufunga. Sijisifii jamani. Nasema nilifunga siku 3 kavu. Nilisikia kama roho inatoka. Lakini Jumatatu nikafungua saa 3 usiku. Nikawa sina nguvu, alafu sina amani. Kila siku huyu ni kaka yangu, namwambia kaka yangu, mbona nakosa amani, nakosa amani the whole week. Ikafika Alhamisi, ilipofika Alhamisi, mama yangu akapigiwa simu na mtumishi wa Dar es Salaam. Baba hakufahamu, hajawahi kukuona. Labda kama anakufahamu kwa njia ya YouTube. Akamwambia mama yangu, omba kwa ajili ya Faraja, kuna roho ya mauti imemvaa. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa nikaja kanisani. Nikawa nimekaa, sikumbuki nilikuwa nimekaa wapi. Baba akasema naona kuna mtu ametupiwa roho ya mauti. No, baba alisema kuna mtu aliota anakimbizwa. Of which last week niliota nakimbizwa na rafiki yangu. Tulikuwa tunagombania hela.
Naona mtu akifukuzwa na mtu anataka kumuua kwenye ndoto. Ulikuwa unafukuzwa na mtu ambaye anataka kukuua. Njoo hapa. Marosete, mwanangu hautakufa, aufi. Shakapa. Msaidie huyo, aufi. Hawatakuua. Piga kwa Yesu. Wewe unataka kumuua huyo kijana na kupiga. Huyu huwezi kumuua. Huwezi muua. Pelekeni kule wamhudumie. Sakabarasoto. Wachungaji msaidieni haraka. Huwezi kufa mwanangu, huwezi kufa. Na naona wamekuwekea targets. Huwezi kufa. Faraja ufi.
Niko mbele yenu kusema kwamba kilichotokea Ijumaa ni kweli na ni Mungu amenikomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuamini roho ya mauti inanifuatilia, huyu ni shahidi, huyu ni mtu wa karibu sana kwangu. Huyu ni mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nilikuwa nimeenda chuoni, nikapanda toyo. Nilikuwa nimefika chuoni, nilikuwa nashukia geti kubwa, kuna sehemu kunaitwa geti kubwa, kuna sehemu nyingine kunaitwa TANESCO, nikashukia TANESCO. Nikapanda toyo ya rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Wakati niko kwenye toyo, tukawa tunasogea, tunasogea, toyo iko kwenye mbio kweli. Tukakutana na mtu mwingine anatufuata. Ile toyo niliyopanda mimi ikagongwa, yule jamaa mguu kaingia kwenye tairi, mguu kavunjika. Yule wa mbele yangu, mimi sijavaa helmet. Yule wa mbele yangu akagonga kwenye jiwe, kesho yake akafariki, alifia Mount Meru. Lakini mimi nilikuwa nimetoka mzima kama vile sijaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, na Mungu amenitetea na niko mzima leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu, anasumbuliwaga na miguu, lakini tokea tumeanza kuwa serious hapa, kwa sababu unajua kuna kule kunakuwa kanisani tu from now, unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, hujui unachokuja kufanya. Lakini ukiwa serious na Mungu, Mungu anakuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha nyuma tulipataga nafasi ya kutoa shukrani, ilikuwa ni kipindi cha corona, kwa hiyo tulishindwa kutoa sadaka ya shukrani na kujielezea. Lakini Mungu alimtoa mama yangu kwenye mauti. Mama yangu alifanyia operation leo Jumatano nakumbuka, ikafumuka usiku. Akatolewa Tengeru, akakimbizwa na ambulance Mount Meru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefikishwa Tengeru akarudiwa kwenye operation. Akafa zaidi ya masaa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Huyu baba ni mtu wa ajabu. Nilimpigia simu, nilikuwa namsumbua. Ni huyu ndiye yeye tu naye. Sina baba mimi. Nilikuwa namsumbua baba, alikuwa kwenye maombi kila saa nampigia baba, kila saa nampigia baba. Mungu akamuonekania, operation ikapona, namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Neno langu ninalolisimamia ni Kutoka 14:14 na Isaya 54:14.
Amen. Amen. Tukufu na heshima ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Amen. Mshangilie tena Bwana Yesu.